إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ambapo kumi hili ni bora kuliko lililopita. Yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, al-ashru al-awasit afdalu min al-ashri al-awail, wal-ashru al-awakhir afdalu min al-ashri al-awasit. Thumma qala, watajiduna hakadha muttaridan أن الأوقات الفاضلة آخرها أفضل من أولها. Kumi hili ni bora kuliko kumi la kati, na pia ni bora kuliko hata kumi la mwanzo. Yakulu Sheikh Uthaymeen rahimahullah, ndio hivi inavyokuwa, nyakati zile bora za mwisho zinakuwa ndiyo bora kuliko nyakati za mwanzo. Qala fa yawmul jum'a asruhu afdalu min awwalihi, wa yawmu arafa asruhu awwalu afdalu min awwalihi. Siku ya Ijumaa wakati ule wa asri ni bora kuliko wakati wa mwanzo, na siku ya Arafa, asri ya siku ya Arafa ni bora kuliko asubuhi yake na mchana wake. Qal wal hikmatu min hadha wallahu a'lam, asema hikma ya hivi wallahu a'lam, kwamba wakati wa mwisho ndio unakuwa bora kuliko wa mwanzo. Qala li anna an-nufusa idha bada'at fil amal kallat wa mallat, nafsi zikianza kufanya amal zinachoka. Kallat wa mallat farughibat fi fadli akhir al-awqat. Kwa hiyo ndiyo maana nafsi zimependekeshwa kuwa nyakati za mwisho ndiyo bora, hatta tatanashat wa ta'mal al-amal as-salih, ili nafsi zipate nashat na zifanye amali njema katika wakati wa mwisho. Kwa hiyo kumi hili ni kumi la mwisho, tunatakiwa tujitahidi zaidi. Ndugu zangu Waislamu, kumi hili la mwisho lina sifa nyingi. Moja katika sifa hizo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijitahidi zaidi kufanya amal kuliko makumi mawili yaliyopita. Fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi. Mama Aisha anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Akijitahidi katika kumi hili la mwisho asivyojitahidi katika kumi lisilokuwa hili. Wa fi sahihain an Aisha aidan radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam likiingia hili kumi la mwisho huwatenga wake zake na huhuisha usiku wake na kuwaamsha ahli zake ili nao wafanye ibada. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi mbili ni dalili ya ubora wa kumi hili la mwisho, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijitahidi zaidi kwa kila amali njema, minas salah wa qiraati alquran wa dhikrillah was-sadaqa wa ghairiha min al-a'mali as-salihah. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kumi hili la mwisho ndilo ambalo hutarajiwa zaidi Lailatul Qadr, usiku ule wa cheo, usiku mtukufu, usiku ambao kitabu cha Allah kitukufu Qur'an kimeteremshwa katika usiku huo. Kumi hili la mwisho hutarajiwa zaidi siku hiyo, usiku huo wa Lailatul Qadr, ambapo Qur'an imeteremshwa katika usiku huo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi tumeiteremsha Qur'an katika Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadr ni bora kufanya amal katika usiku huo kuliko kufanya amal katika miezi 1000. Kufanya amal katika usiku mmoja tu huu wa Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko kufanya amal katika miezi 1000. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea fadhila za Lailatul Qadr. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mwenye kufanya ibada usiku wa Lailatul Qadr kwa kumwamini Allah na kutarajia thawabu zake atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Man qama Lailatul Qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idhan, usiku huu ni usiku mtukufu, ni usiku wenye cheo, usiku ambapo Qur'ani imeteremshwa katika usiku huu. Qur'ani imeteremshwa kwa pamoja, ndiyo ilipoteremshwa katika usiku huu kutoka katika Lauhil Mahfudh ila Baitil Izza fi samai dunya. Ndiyo maana ya makusudio ya Allah kusema inna anzalnahu fi lailatil qadr, sisi tumeiteremsha Qur'an katika Lailatul Qadr. Hii ni inzal min al-lawhil mahfudh ila Baitil Izza fi samai dunya. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الدخان: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Ni hiyo al-inzal, imeteremshwa Qur'ani jumlatan wahida, kwa pamoja, kutoka katika Lauhil Mahfudh ila Baitil Izza fi samai dunya. Kisha Qur'ani ikateremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika samai dunya munajjaman mufarraqan biwasitati Jibril alayhi salam. Ikateremshwa Qur'an kwa muda wa miaka 23 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasita wa Jibril. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa Qur'anan faraqnah Litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Qur'an tumeifarikisha na kuiteremsha mbali mbali juu yako ili uwasomee watu kwa utulivu. Wanazzalnahu tanzila, tumeiteremsha kwako kuiteremsha. Hii ni tanzil kutoka katika samai dunia kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wasita wa Jibril alayhi salatu wassalam. Yaqulu al-Allama as-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, yaqul fa'anzala Allahu afdala al-kalam fi afdali al-layali wal-ayyam ala afdali al-anam bilughati al-arabi al-kiram. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha maneno yake bora katika siku na nyusiku bora juu ya kiumbe bora kwa lugha ya Kiarabu tukufu. Faanzala Allahu afdal al-kalam fi afdal al-layali wal-ayyam ala afdal al-anam bilughati al-arabi al-kiram. Ndugu zangu Waislamu, utukufu wa kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an. Lakini pia katika usiku huu ndipo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapambanua kila jambo la hikma. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Makadirio ya Allah ya mwaka mzima anayapanga katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Yakulu Imam Sa'di rahimahullah, yale yale yaliyokadiriwa kwa kila mtu kabla hajazaliwa akaandikwa na Jibril, yale yale ndiyo yanayoandikwa sasa hivi na kukadiriwa na Allah na kuwapa malaika wake. Riziki ya mtu, ajali ya mtu, umri wake, kuwa ni mwema au ni mwovu, haya ni haya haya na mengineyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapangilia katika usiku huu. Ndugu zangu Waislamu, siku hizi za mwisho wa Ramadhan ndipo ambapo hutarajiwa zaidi Lailatul Qadr. Siku hizi za autar, Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari ameelezea kauli za maulama takriban 40 kuelezea ni siku gani inayotarajiwa sana Lailatul Qadr. Lakini akhiran Al-Hafidh yaqul wa arjahu al-aqwal annaha fil witri fil ashr al-awakhir. Kauli yenye nguvu sana ni kwamba Lailatul Qadr iko katika siku za witri katika hili kumi la mwisho, tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Thumma qal wa annaha tantaqilu. Arjahu al-aqwal annaha fil witri fil ashr al-awakhir wa annaha tantaqil. Lailatul Qadr inagura, sio siku moja tu, tarehe hiyo hiyo 27 kila mwaka, mara nyingine 25, mara nyingine 23, mara nyingine 21, wa hakadha. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameuficha usiku huu wa Lailatul Qadr, haujulikani, kama alivyoificha saatul ijaba ya siku ya Ijumaa, haijulikani ni wakati gani. Wa hakadha akhfa hadhihi al-laila, Allah ameuficha usiku huu. Limadha? Liyajtahida an-nas fi iltimasiha, ili watu wafanye bidii na wajitahidi kuutafuta usiku huu. Kila mmoja katika Waislamu ajitahidi kuutafuta usiku huu, asikusudie usiku mmoja. Liyajtahida an-nas fi iltimasiha bikhilafiha law uyinat laha hadhihi al-laila laqusirat alaiha, kama alivyosema al-Hafidh fi al-Fath. Kama ingebainishwa ni siku fulani kadhaa, ni tarehe kadhaa ya mwezi wa Ramadhani, watu wangejitahidi usiku ule mmoja tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameificha ili watu wajitahidi mwezi mzima huu wa Ramadhani. Al-Allama Al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah anasema, man qama layali ya Ramadhana kullaha adraka hadhihi al-laila wa faza bima uida ahluha. Anayefanya ibada siku zote za mwezi wa Ramadhani Ameidiriki Lailatul Qadr na amefuzu kwa hayo walioahidiwa watu watakaoipata Lailatul Qadr. Man qama layali ya Ramadhana kullaha adraka hadhihi al-laila wa faza bima wu'ida ahluha. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umefaradhisha mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani, umefaradhisha zakatul fitr kwa kila Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyefaradhisha zaka hii, na alilofaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na aliloamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'atul rasul ta'atullah, kumtii mtume ndiyo kumtii Allah. Idhan Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyefaradhisha hii zakatul fitr. Fi hadithi Ibn Umar radiyallahu anhuma fi sahihi Muslim, فرض النبي صلى الله عليه وآله وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitr kwa mtumwa na muungwana na mwanamume na mwanamke na mdogo na mkubwa katika Waislamu. Kwa hiyo ni lazima zakatul fitr, kila mtu atoe zaka yake. Zakatul fitr ni chakula, sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, ni chakula. Watu watoe chakula saa ambapo ni takriban kilo 2.5, kwa ikhtilafu ya maulama nyingi ya hii saa ya Mtume sallam ni kilo ngapi, lakini takriban kilo 2.5 ya chakula. Kila mmoja ajitolee, aitolee nafsi yake, amtolee mke wake, awatolee watoto wake. Ndugu zangu Waislamu, mume anatakiwa aitolee nafsi yake na amtolee mke wake na awatolee watoto wake. Hili ni jukumu la mume. Mtu kama ameoa, hili ni jukumu lake la kujitolea nafsi yake na kumtolea ahli yake na watoto wake wote alionao, kama ana uwezo wa kuwatolea wote. Kama ana watoto 20, ana uwezo awatolee watoto wake wote. Kama ana uwezo wa watoto 10, awatolee 10. Kama ana uwezo wa watoto 5, awatolee 5, pamoja na yeye nafsi yake na mke wake. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri hikma yake kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hikma yake ni kumsafisha huyu mwenye kufunga, kumsafisha na upuuzi na upungufu wowote uliotokea katika saumu yake ya mwezi wa Ramadhani. Idhan zakatul fitr kwanza ni maslahi na faida ya mwenyewe mwenye kuitoa, lakini pia ni faida kwa wale maskini anaowapa, kuwasaidia na kuwafanyia ihsan maskini wale vizuri siku ile ya Idi kama atakavyokula vizuri yeye. Kwa hiyo kuwafanyia ihsan wale maskini wasio na uwezo, lakini pia kuwazuia na ile omba omba ya siku ya Idi. Wasiombeombe Waislamu chakula cha Idi, kwa hiyo wapewe zakatul fitr. Lakini pia zakatul fitr katika hikma zake ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha kukamilisha ibada hii tukufu ya siyamu ya Ramadhan na ibada zote tulizozifanya, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kufanya ibada hizo. Fi sahihi Abi Daud عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-saim min al-laghwi wal-rafath wa tu'matan lil-masakin. Mtume amefaradhisha zakatul fitri kwa ajili ya kuisafisha nafsi ya huyu mwenye kufunga, tuhratan lisaim min al-laghwi wal-rafath, upuuzi, upungufu, rafathi aliyoifanya, maneno mabaya aliyotoa katika siamu yake. Zakatul fitri inasafisha hayo. Wa tu'matan lilmasakin, na kwa ajili ya kuwapa chakula maskini wale wasio na uwezo, ili wale vizuri siku ile ya Idi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia na kusema, faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun mafrudha, anayoitoa zaka hii kabla ya sala Idi, hiyo ndiyo sala itakayokubaliwa, ndiyo zaka itakayokubaliwa. Faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun mafrudha, hiyo ndiyo zaka iliyofaradhishwa na ndiyo iliyokubaliwa. Itakubaliwa ikiwa mtu ataitoa kabla salati Eid al-Fitr, na ndiyo wakati muwafaka, wakati bora kuitoa asubuhi ya siku ya Eid kabla salati Eid al-Fitr. Baada salati al-Fajr mtu anagawanya zakatul fitr, ule ni wakati bora wa kutoa zakatul fitr. Idhan man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Mwenye kuitoa zakatul fitri baada ya sala Idi itakuwa ni sadaka tu kama sadaka nyingine, na ni haramu mtu kuichelewesha mpaka baada ya sala Eid. Ni haramu mtu kuichelewesha zakatul fitr bila udhuru wowote, mpaka sala Eid inaswaliwa ndio anaitoa. Ni haramu, anapata madhambi ikiwa hakuwa na udhuru wowote wa kuitoa kabla ya sala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni zaka ya chakula, taam, nafaka, mchele, unga, sio wali uliopikwa na sima lililopitwa, ni mchele na unga, aidha unga wa sima, unga wa ngano, ndio zakatul fitr. Sio pesa, ndugu zangu Waislamu, sio pesa. Baadhi ya watu wanatoa pesa hata kama ni 10,000, hata milioni 1 haitatosheleza zakatul fitri ya kilo 2.5, haitatosheleza, kwa sababu umekhalif nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya chakula. Yakulu al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, al-Allama al-Uthaymeen akikataza jambo hili la kutoa pesa, qal wala yujzi'u ikhraju zakati al-fitr au qimati zakati al-fitr, wala yujzi ikhraju qimati zakati al-fitr lianna dhalika yukhalifu ma amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haitoshelezi kutoa thamani ya zakatul fitr, haitoshelezi sababu lina khalif nafsi ya Mtume sallam alivyoamrisha Mtume ni chakula, sio pesa. Idhan la yujzi, haitoshelezi. Mtu hata akitoa milioni 1 zakatul fitri haitoshelezi mpaka atoe chakula. Al-Allama Al-Albani rahimahullah yaqul alladhina yaqulun au alladhina yujawizun ikhraj zakati al-fitr nuqudan haulai yukhtiun au haulai mukhtiun. Al-Allama Al-Albani anasema hivyo, wale wanaojuzisha kutoa thamani badala ya chakula wakatoa thamani ya sadaqatil fitr, hawa wanakosea, liannahum yukhalifuna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halafu wanatoa hoja za kiawamu, hoja za kiakili tu na kiawamu, kwamba huyu ameshapata mchele kilo 10 lakini hana nyama, hana samaki, kwa hiyo twampa pesa. Hiyo sio jukumu lako la samaki na viazi na makaa, sio jukumu lako. Jukumu ni kutoa zakatul fitr, chakula, sio pesa ukampa wewe ili akanunue nyama. Hilo sio jukumu lako. Kama unataka kumzidishia ihsan, mpe mchele kilo 2.5, halafu mpe 1000 akanunue kuku, lakini wampa shilingi 10,000 ili yeye akanunue samaki. La, zakatul fitri sio pesa. Zakatul fitri ni chakula, kwa nafsi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha alhadithi sahih. Ndugu zangu Waislamu, tunawajibika pia Kusali salatu Eid al-Fitr inayotukabili. Baadhi ya maulama wanasema salatu Eid al-Fitr wa salatu Eid al-Adha ni wajibatain, ni lazima kwa Waislamu. Lazima Waislamu wasali salatu Eid al-Fitr, lazima Waislamu wasali salatu Eid al-Adha kwa dalili nyingi za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja katika dalili hizo ni kwamba Mtume aliwaamrisha wanawake, hata wanawake wale wanawali waliojificha nyumbani, hata wanawake wenye hedhi waende katika musalla al-Eid, kwa hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu anha, umirna an nukhrija fil eidain al-awatiq wa dhawati al-khudur wal-huyyad wa ya'tazilna al-huyyad al-musalla. Wenye hedhi hawatasali, lakini pia wameambia watoke ili wakashuhudie jamaat al-muslimin. Kwa hadithi hii wanasema ikiwa wanawake wameamrishwa watoke, je wanaume? Baadhi ya wanaume wanalala siku ile ya Eid al-Fitr, baada ya kusali salatu subhi wanarudi nyumbani wanalala. Wajue kwamba ni makosa. Mtume ameamrisha wanawake watoke waende katika Eid al-Fitr, wewe unalala nini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni wajibu kusali salati Eid al-Fitr inayotukabili, na ni sunna mtu afungue kwanza, ale kwanza kabla hajakwenda kwenye musalla. Ni sunna kabla hujatoka kwenda musalla al-Eid al-Fitr ule kwanza tende tamarat witran, ule tende kwa witri, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيام وأعنا عليه والناس نيام برحمتك يا عزيز يا سلام. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.